Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu. Vijana nchini wameonekana kuzindua upya njia ya kuikosoa serikali ya Rais William Ruto ili kupinga visa vya ufisadi, utumizi mbaya wa afisi pamoja na hujuma kutoka kwa vitengo vya kiusalama. Awali kumeshuhudiwa maandamano nchini yaliyosababisha uharibifu wa mali, vifo vya baadhi ya waandamanaji pamoja na watu kutoweka kwa njia tatanishi. Kati ya mbinu vijana hao hutumia ni pamoja na kufutilia ama kufuatilia kwa kina miradi ya maendeleo inayozinduliwa na iliyozinduliwa awali, kujua iwapo imefanikishwa au la. Yote haya yakifanywa mitandaoni na hata wengine kuandaa mikutano ya umma. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia taarifa zetu kwa habari hiyo.
Maandamano ya vijana wa Gen Z yaliyoitishwa hapo awali nchini yaliashiria mbinu mojawapo ya kuikosoa serikali pamoja na kutaka kuwepo mabadiliko uongozini. Siku chache baadaye, Rais William Ruto alivunja baraza lake la mawaziri na kuliunda upya, hii ikiwa ni mbinu ya kutuliza ghadhabu kutoka kwa vijana hao waliokuwa wamekerwa na baadhi ya mawaziri. Hata hivyo, kiongozi wa COTU Francis Atwoli akionyesha pia kutoridhika na baraza jipya lililoteuliwa kufanya kazi, akilishtumu kwa madai ya kuwa chanzo cha maandamano.
Ministers are arrogant. They don't take telephones. If they are taking telephones, they are taking telephones from businessmen or employers, and they disregard workers.
Siku chache baadaye, vijana hao walianzisha tena mchakato katika mitandao ya kijamii kuikosoa serikali kuhusu miradi ya maendeleo ikiwemo iliyozinduliwa awali na hata wakati wa sasa. Baadhi walianza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu haki zao za kikatiba. Hata hivyo, wameanzisha mchakato wa kuandaa mikutano ya umma ili kukutana na kila mwananchi, hatua hii ikiwafanya vijana hawa kuasi maandamano barabarani. Hata hivyo, mchakato wa mageuzi nchini ulifika pia katika sekta ya elimu, huku vijana kutoka katika vyuo vikuu nchini wakipinga mfumo mpya wa ulipaji karo ambao waliutaja kuwa kuhujumu familia zenye kipato cha chini. Licha ya serikali kuwarai vijana hao kusitisha maandamano yao ya tarehe 9, baadhi ya vyuo viliandaa maandamano hayo, kwa sasa wakisubiri serikali kutekeleza matakwa yao.
Tumepanga maandamano hapa na pale, hamsikii. Tumekuja tumeketi na nyinyi kikao, ulita kikao pale Bomas, tukaja keti na wewe bwana rais, tukasemezana na ukasema utasikiza, hujasikiza. So it's high time we tell you that new funding model for universities haijawekwa in the right way we want. Disbursement inafanywa too late. Wanafanya allocation January, disbursement inafanywa September. Na ni pesa kidogo ndo inafika. Mlitoa kwa TVET schools, mlitoa capitation ilikuwa 30,000 mkapunguza mpaka 19,000. Saizi kuna wanafunzi hawapati hizo capitation. What is not happening with this government?
Kadhalika, baadhi ya vijana wamezindua leo zoezi la kukusanya saini ili kupunguza idadi ya kaunti nchini, hatua ambayo wanasema itapunguza visa vya ufisadi, utumizi mbaya wa afisi pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha.
Nyuma tuna collect ma signatures pia ku reduce counties. We are reducing counties from 47 to 8 because counties were meant to devolve services, but we ended up devolving corruption. Magavana wananunua Fanta 1 million, magavana wananunua wheelbarrow 3 million, magavana wanajenga kiosk wanaita ati ni stadium, wanasema wametumia half a billion. Ni wakati ya kuambia vijana we have to take leadership, we have to take back our country. Kama maandamano haita work, hakikisha uko na kitambulisho, uko na kura, juu 2027 they will not believe.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.